Yes, welcome to Riaga's Family YouTube channel. Niko na hapa rafiki yangu Sara. Sara, sasa.
Poa.
Aha, unaongea na Lawrence, bro wake Riaga. Sijui kama unamjua.
Mm.
Ushawahi niona mahali?
Mm.
Nakaa kama mwenye umejua, si ndio?
Mm.
Oh, kumbe mimi sio mgeni kwako, niko sawa. By the way, unaenda kimaisha maisha inakupelekaje anyway?
Poa, as you can see niko poa.
Mm.
Mm.
By the way, you've got a friend.
Mm.
Unatambua rafiki yako mwingine anaitwa Bosco?
Mm, namjua.
Unamjua?
Mm.
Umemjua kuniliko?
Mhm, labda namjua kukushinda.
Na mbona nalialia hivi?
Analia nini?
Kuna siku, sio hata siku, jana Bosco alikuja kwangu akilialia sana. Na alikuwa analia nini? Alikuwa anakulia. Alikuwa anakulia, alikuwa analia tu juu yako. You get?
Nimefanya nini?
So far ndo maana niko hapa. Hata nikuulize mbona huwezi pea nani Bosco ile nini amani ambayo inatakikana.
Kwani simpei amani nimeweka na makelele?
Okay, Bosco anasema umekwama kwake.
Sijakwama kwake.
Ha.
Mm.
Na mbona anasema umekwama kwake? Ashajaribu kila uwezekano wake yote, lakini imekataa. Ametoa hata vitu zako zote nje.
Anadanganya hajaitoa.
Yeah.
Mm.
Bosco mwenyewe ama ningemuita kwa set
Mm.
kwa show ili hata ye mwenyewe ajieleze, cause aliniambia by the way Sara alikuwa anajieleza hivi, nimejaribu kila uwezekano wangu bro, lakini nimekataa.
Mm. Mm.
Nimetoa hata vitu za Fei nje hadi nikamfungia yes, alikuwa anasema hivyo hadi nikamfungia mlango, bado hataki kwenda.
Sara. Mm.
Nikifungua mlango napata tu kama ako hapo kwa varanda.
Mm.
Sasa sijui mbona nifanye aje. Sa ndo hii nimekuita sasa tuongee, nisikie kama kile ambacho inafanyika ama inatendeka ama nasikia ni ukweli.
Si ukweli juu mimi hakuna vitu zangu ashaeka nje.
Mm.
Hajai nifungia mlango. So yeye mimi nasikia kwako.
Mm.
Mm.
Na kwa nini umekwama kwake? Cause maybe ni ukweli, haezi danganya.
Sijakwama kwake. Anawachocha, mimi sijakwama kwake, ni venye tu nampenda. But si sijakwama kwake.
Unaweza mpenda aje? Kwani ushaka kwake for how long?
2 weeks.
2 weeks.
Mm.
By the way, hapo nitasema ni uongo.
Si uongo.
Cause mimi Bosco aliniambia ushachukua wiki moja. Unanielewa?
Mm.
Aliniambia ushachukua wiki moja. Na wajua nini ilikuleta kwake? Alinielezea ulienda kwake sababu ya Fei, ili tu Fei afanyiwe rescue. Aende hata kama anaenda kwao, aende kwao. Ili tu baadaye ndo urudi kwenu. Lakini hapo ndipo sasa anasema akikwambia urudi kwenu unakatakata.
Sijui nampenda, nataka nikae karibu na yeye, ndio maana sitaki kuenda.
Wa Sara, nashindwa.
Mhm. Unashindwa na nini sasa?
How comes unaweza penda mtu within a week? Surely ulikuja tu ili urescue mwingine.
Sasa my feelings will develop ama we uje kufanyia, je kufanyikia?
Yes, feelings do develop, but nikuulize, how comes unapatana tu na msee?
Mm.
For sure au kuwa umeshapatana naye mahali. By the way, what made you know nani Bosco?
Si story ya Fei nilifanya nimjue.
Story ya Fei ambayo ilifanyika baadaye ukalatiwa ili Fei afanyiwe rescue, lazima uende kwa Bosco, si ndio?
Mm.
So wewe ukienda kwake, you found your, yani you found a way that unaweza jisaidia ama ni aje? Surely. Hapo naye hata mi nashindwa.
Unashindwa na nini sasa shwari?
Cause how comes unaweza enda kwa mtu alafu kuhamia hapo alafu uanze kusema mara o mimi nishampenda mimi, mara o feelings zangu zilishaingiana na Bosco, surely.
Hawezi elewa, hawezi elewa.
Na unajua huyu ni bwana, huyu alikuwa nini wa mtu?
Alikuwa
Si alikuwa na friend Fei ama zi ex wake.
ex wake. Ex.
And remember, huyu mmoja, huyu Bosco mmoja, huyu Fei mmoja. By the way, tukisema Fei si asha nini? Ashakuwa rafiki wa bwana babako, si hata rafiki, mpenzi.
Yes, alikuwa but hawaku engage.
How do you know?
Jobango alisema hadi Fei alisema hawaku engage. Hakuna kitu ilifanyika between them.
Your father do always play nini, anakuambianga vitu kama hizo?
Hapana, sisi venye kesi ilikuwa akasema hapo kama kila mtu anasikia ati hakuna kitu ilifanyika between them.
So let us take for example, wakati babako alipeana pesa, ulikuwa?
Sikukuwa na sikuwa najua.
Yeah. Sasa ni vipi ukajua ikifika wakati wao, Ujui hata kama he met with Fei ama he didn't do it. Unanielewa? So how comes? 'Cause hapa na it is a great taboo. Unapatana na boy, na boy alikuwa rafiki ya Fei. Fei alikuwa rafiki ya, alikuwa mpenzi ya babako. Like seriously. Are you just normal?
I'm normal.
Wa? Fei. Sasa unaendelea na shule?
Napanga kuanza kwenda.
Bado unapanga? Bosco mwenyewe aliniambia you are still a school going lady and uko university. I don't know if, sijui kama ni mimi ndo sijielewi ama chenye aliniambia ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Lakini mbona sasa uende umalizane na shule ndo urudi? Yeah?
Kwani wewe huwezi date na unaenda shule?
Ona, hii yako inakuwa aje? Ni kama sasa umepata mpenzi ndio. At the same time ni kama umepata venye unaweza ungana na Bosco. Na Bosco mwenyewe analia akisema kuwa yeye bado hataki bibi. Hataki kuoa.
Mi sijamforce nioe. Unaona tumekaa tu lakini like tunaweza kuwa tu like boyfriend and girlfriend ama lovers lakini sio husband and wife.
Na si mimi hapa naona ni kama una force issues cause Bosco mwenyewe anasema kutaki. Ha? Bosco anasema kutaki. Cause aliniambia yeye hii wiki usipotoka kwake maybe atahama kuachia hiyo nyumba.
Aziniachia nyumba, yeye anakudanganya aziniachia. Nitamfuata.
Aliniambia hatakuachia nyumba na bado, kama bado utakuwa una make move na yeye maybe ataenda atafute venye anaweza ita makarau upelekwe shule na mzazi pamoja.
Hakuna kichwa mbaya sana huo Bosco. So mimi nilisha decide sitaki kuforce issues.
Yeah.
So utaita huo Bosco na uite yule ex wangu wakuje.
Kuna ex wako mwingine?
Huyo mwenye alikuja alikuwa anasema ni bwanangu.
Surely. Unasema uko na ex boyfriend at the same time uko na boyfriend hapa ambaye hakutaki.
Sasa mi huyo mwingine sipendi na mimi simtaki.
Na yule ex anakutaka. Huyu mwenye unamtaka hakutaki. Surely.
Sasa si usikie.
The reverse is true. Nasikia.
So huo utaita huyo, nitakupea namba ya huyo ex wangu. Then uko na namba ya Bosco, utampigia ukuje niwaambie my final decision.
Sara, sitamuita sahi. Utaniwia radhi, sitamuita sahi. But next show ambaye nitawaita sasa na wewe pamoja na Bosco tutashughulikia hiyo. Lakini kwa sasa hebu niambie, utakaa na mwenye anakutaka ama utakaa na mwenye hakutaki?
Sasa unaona hiyo siku atakuja, ndo sasa utasikia uamuzi yenye nitachukua.
Yes. Unajua nini? Mimi nilikuja hapa kukusaidia. Sikuja hapa ili ni watenge. Unanisikiza?
Hakuna kitu ya kutenga hapo.
Yeah.
So mimi pia niko na nilisha make decision yangu.
Yeah.
So wewe hiyo siku utasikia tu kenye nitasema. Sawa.
Lakini kwa sasa si ungeenda tu nyumbani, cause wajua nini, hata mzazi yenyewe ashakuja anataka urudi shule. Anataka urudi shule. Ama mamako bado hajai kuambia unafaa uende shule umalizane na issue za shule?
Shule nitaenda, sijakataa, nitaenda.
Na sasa jamaa anataka kuondoka akuache nyumba. Utakuwa utafeel aje wewe? Cause anasema hii wiki tu ndo amekupea.
Ananipea kwani wewe sikia? Mimi unaona mimi hakuna kenye nitasema sahi. Vitu nitasema ni hiyo siku watakuja wawili niwaambie mind yangu venye nimeamua.
Lakini mimi hapa, cause Bosco pia ni kama sasa hataki akuwe pamoja na wewe.
Hakuna shida.
Ha?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Jana nilijaribu, wakati tulikutana na yeye, nilijaribu kumwambia ebu ita hata Sarah akuje ili tutatue hii shida. Bosco alikataa, hataki kuita. You will had more problem. So problem plus problem. So we don't know. Unasikia? So it's like huyu jamaa hakutaki. Sasa ni kama wewe ndio una force issues na yeye. Si mwache. Na si maboys bado wako wengi. Yeah?
Yes, wako wengi.
Wako wengi. Na hata huyo jamaa ambaye unasema ni ex, si bado ako tu. Na nikiona jamaa sio sura mbaya, ako tu sawa. Yeah?
Sijakata, ako sawa, lakini mimi simpendi, simtaki.
Lakini sasa huyu jamaa mwingine anakuja akicomplain we ni bibi yake. Huyu mwingine anakuja akicomplain we sio wake. Si uende na yule mwenye anataka. Uko beautiful na unaweza you can still manage it. Huh?
Simtaki.
Huh?
Simtaki.
Wah. Then I don't know how I'll help you guys. Mi ningehitaji tu ufanye kitu kimoja tu. Unaona? Ungefanya kitu kimoja tu. Achana na Bosco na uende kwa yule ex ambao unaita ex, cause ex bado anakupenda, si ndio? Bado anakupenda kwa kweli, sidanganyi. Au kama mtu anaweza kuja for sure ni bibi yangu, bibi yangu, kama bado akupendi, surely. Unanisikiza? Sa enda kwa huyu mwenye anakutaka na uachane na Bosco. Atafute wale ambao for sure tukiangalia vizuri huyu Bosco ashalala na Fei. Fei mwenyewe ashanyanduliwa na nani? Babako. Sikia, this is a great taboo. Huh?
Wewe unasema tunajua mbona guess tu.
I'm not guessing, but I'm just telling you the truth. How comes babako afike mahali sasa anapeana 100,000? Kuna vitu zenye zilifanyika hapo, kunayo. Sidanganyi?
How sure are you?
Yeah?
How sure are you?
I can be 99% sure, cause that 1% nimeacha tu kando. Lakini 99% I'm sure that there was something that happened. Ili ifike mahali sasa anapeana do. Wajua sisi kama wanaume we are so inclusive. Tukishapeana pesa tunajua tu kila kitu sasa zimefika na kila ambacho sasa tunataka itafanyika venye tunataka. Unanisikia? So you the best thing you can do sasa, achana na Dave, cause karibu anakuachia nyumba. Na sasa utaachiwa nyumba baadaye utalipa hizo rent aje ukishaachiwa nyumba? Like seriously. Ha? Wewe ni msichana msupu. Enda kwenu, utapata bwana tu na utapata mpenzi bado. Na uendelee na shule umalize. Unanisikiza? Yeah? Unanielewa?
Eh.
Sa have you concluded?
Nilikwambia from the start that utaita Bosco, uite huyu mwingine, then niwaambie mind yangu.
Okay, that is next time. Of which I think maybe might be tomorrow. So for now, umesema huwezi toka kwa Bosco.
Hiyo tutajulia kesho.
Cause mimi hapa ni Sijakuja tu kwa nia mbaya, nimekuja tu nikusaidie. And ndo maana naimbaimba hii kitu ya kutoka kwa Bosco.
Nimekwambia hiyo tutajulia kesho.
Sawa. Ni sawa. Acha tumalizie hapo. Cause ni kama bado hutaki kutoka kwa Bosco, lakini naona Bosco akikuacha. Ha? Oh guys. Msichana amekataa na amekataa kabisa. We Bosco uko mahali pabaya. Na hata kama unasema utamwachia nyumba, still you can't rescue yourself. Utamwalao tu, lakini tabu itakuja. Anyway guys, the best you can do is to subscribe, comment, like and share. Bye bye.